Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana
Namshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwema kututunza kwa safari ya kutoka kule tulikotoka mikoani, na hata tumeweza kufika katika eneo hili la tukio husika kama ilivyokusudiwa. Niombe kutumia nafasi hii kukushukuruni kwa kila hatua iliyoendelea. Kwa neema ya Mungu, nguvu zenu, pesa zenu, tumefika hapa tulipoweza kufika. Tuendelee kuliombea jambo hili ili hata zile hatua zinazofuata zipate kukamilika kwa utukufu wake. Jambo hili tunalifanya kwa imani na kwa uaminifu. Sisi tunaweka msingi, lakini kuna kizazi kinachokuja ambacho kitaendelea na pale tutapokuwa tumekomea. Sana niombe kusema tutengeneze kitu kinachoitwa nguvu ya umoja. Tushirikiane, tushikamane. Magumu hayana budi kuwako katika safari. Hata Waswahili wanasema barabara ndefu haikosi kona, lakini hatuna budi kuwa makini sana kwenye zile kona, kwani ndani ya kona ajali huwa zinatokea. Anyway, itokeapo kwa awaye yote, usipate kiki ya kusimamia isipokuwa muinue. Kwa hiyo hata sasa naomba tuinuane, tutegemezane sana, tuombeane. Safari yetu ingali inaendelea. Ni majira ya kurudi kwa Kristo, lakini hakuna ajuae siku wala saa. Hatuna budi kuwa tayari. Niombe kwa siku ya leo binafsi napokabidhi hati hizi, Bwana Yesu na apewe sifa tena.
Amen.
Ni watakieni heri mnapoondoka mahali hapa, rudi salama, tuendelee kuombeana, tuendelee kuwasiliana. Asante sana, Mungu awabariki. Kwa kusema hivyo basi nimkaribishe baba aseme alonayo na baadaye atatutakia baraka. Basi kama atakuwa na lingine atatuambia. Asante sana baba, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niye wakina mama, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu awabariki. Namshukuru Mungu kwa sababu kilio changu amekisikia. Nilipokuja kwa mara ya kwanza, misururu ya kukitaka kiwanja hiki ilikuwa mikubwa mno.
Ndio.
Karibu tukikose. Karibu tukikose kiwanja hiki, lakini Mungu wa mbinguni akatusimamia. Naona. Kwa hiyo nikasema karatasi hizi za sheria na makabidhiano na yule mwenye kiwanja hiki sitazipokea nyumbani kwa mwanangu nani huyu Mashaka, nitazipokelea uwanjani,
Amen.
macho ya watu wote wajue kwamba hii ndio barua ambayo tumenunulia uwanja huu na kukabidhiwa na mwenye kiwanja na mwanasheria wetu ambaye alitusimamia. Tumemlipa, sio kwamba alituandikia tu. Kwa hiyo nawaambia hii ndiyo barua yenu ya kiwanja hiki.
Amen.
Na huyu katibu huyu akasema hatuwezi kufanya bila wewe. Na leo niko hapa. Na nasema uwanja huu ni wenu.
Amen.
Labda mharibu wenyewe kama watu wenyewe. Uwanja huu ni wenu mpana sana, isingekuwa jua ningesema nenda. Mungeenda mpaka huko. Watu wanashangaa. Mtu mmoja alinipigia simu mkubwa sana hapa Dodoma.
Akasema wewe mchungaji Mashaka hatukujui, lakini matendo yako tunayajua. Uwanja uliopata ni kweli una Mungu wa maajabu. Uwanja huu sio wangu wa binafsi, ni uwanja wa shirika lenu, wa kanisa lenu. Wewe baadaye utakuwa mchungaji, utaliongoza kundi hili katika uwanja huu. Na alikuwa namwambia Mashaka nilipokuwa nyumbani, aliponiambia mzee, nimeenda kusimika hema, huwezi kukaa kwenye jua. Nikasema mmetabiri mambo ya Musa tayari.
Amen.
Maana mimi hapa ningekaa kama hivi, ninawahurumia mlivyokaa kwenye jua, na mimi ningekaa tu kwa sababu ni kazi yangu. Kwa hiyo nayo huyo kijana nasema Mungu akubariki askofu kwa heshima yako. Kwa hiyo nithibitishe au niongeze, niwaombe wachungaji wote kutoka hapa, chukua mzigo huu nenda nao kwenye kanda yako. Lini tuje hapa wote tufanye mkutano mkubwa wa kuomba hapa wote, makanisa yote Tanzania. Lakini hiyo nitawapa wao watafute. Lakini leo nimewaita wachache wawe shahidi kwamba kweli askofu mkuu alikuja akatuonyesha ile karatasi.
Amen.
Akatuonyesha ile karatasi. Kama una uongo wako mwenyewe utajua wewe. Uwanja huu uko mikononi mwako.
Amina.
Na kuna neno linasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Amen.
Unaweza kuwa na wewe ukawa mpumbavu kanda mambo yako. Hapana. Nilimshukuru sana msajili wetu nilipokuja hapa Dodoma. Nilikuja nina shida. Nilikuwa nina shida, amesogea kwenye hii. Usemage sogea huku. Sasa unaniangalia unafikiri najuayo. Nilimshukuru sana busara aliyoisema pale kwenye mkutano wenu. Sijui mnasikia, sijui mnaelewa.
Ndio.
Yeye akasema, mchungaji Mwaisabila, tumekusikia muda mwingi. Miaka 7 umekaa na kanisa hili, hatukusikia bughudha yoyote. Lakini nisikie mwingine anainuka juu yako, anataka kufanya mambo yake, sitamwelewa. Anayesema huyo ni msajili, sitamwelewa. Na kuomba usiinuke tofauti na mimi wakati huu. Serikali inanifahamu. Na nimesema kule ndani, nasema na kwa wamama wanisikie. Ilikuwa leo nisiondoke. Asubuhi nilale pale kwenye ofisi ya msajili, nimwambie nilionayo. Kwa nini unanichelewesha kunipa keti yangu? Kuna nini kinatakiwa nifanye? Uniambie nirudi kwa wachungaji walete. Lakini yuko Zanzibar mpaka 20 na ngapi mwezi wa 5 ndio anarudi hapa. Kwa hiyo narudi. Nimewaambia viongozi wangu akinitaka nitakuja hata usiku. Niseme naye mwenyewe, labda na wadharau nyewe. Ili nipewe ile nani. Unajua nilichofanya, sijui labda wengine wanafujo, wanafanya vitu ambavyo hata kuchonga lile bango tu la kanisa lako nimekataa. Sijakamata ile cheti yake. Kwa hiyo leo nawaagiza viongozi hawa wa kanda, mkae vizuri, mumwendee yeye, mumwambie maneno haya kwamba alikuwa tayari kuja. Alikuja mara ya pili, ya kwanza walisema umesafiri, katuma mtu wako akatuambia vizuri. Leo nilifikiri nitamkuta, hayupo. Sasa na nyinyi nawaagiza, hata mkimuona yupo tu hapa hapa, nipigie simu nije mara moja kama tawakataa nyinyi. Ila ninawatuma mchungaji wako Mwaisabila Mwavi alikuwa anataka aseme neno hili, ameliweka kinywani mwetu, na nimesema ni wewe na mwazina wako na mwenyekiti wako na katibu watatu ndio mwende pale mkamwambie maneno haya, kama atakuwepo. Si nani atawaambia, Mashaka atawaambia kwamba yupo sasa, muje mmwambie maneno aliyosema mchungaji. Kwa hiyo wamama na wababa, nimekuja hapa sasa, msogee, tulifanye hili jengo hili, tuombe wote kumshukuru Mungu. Hatutoi sadaka, kama nayo nipe nitaipokea, lakini nimekuja tumshukuru Mungu. Asante kwa kutufanyia mambo makubwa kama haya. Tumshukuru Mungu kwa kututetea na kuwapa hekima zote wanakamati na kamati zao na kanda zote na majimbo kwa sadaka walioitoa ambayo watamaliza deni la milioni 17. Tushukuru Mungu, asante kwa uwanja mkubwa huu. Sasa tumesha kuona kwamba tayari kanisa lako limesaliwa vizuri. Tutainua mikono wote.
Baba Mungu,
Baba, kwa jina la Yesu,
nainua mikono yangu ya uzee huu, uwanja mzuri kama huu,
wewe ni Mungu
Kutaka neema yako,
uwanja mkubwa Baba Mungu.
kutaka nguvu zako.
Uzee wangu utaimaliza vizuri. Ndugu yangu Matiasi atakapojenga banda lolote, nitakuwa natoka Mbeya kuja kulala kwenye banda kama hili hapa, kukushukuru wewe kwa wema wako wa namna hii.
Wewe ndiye Mungu unayetuwezesha, unayetusaidia ili kazi yako Mungu wangu usiyeshindwa, kwa jina la Yesu Kristo Mungu usiku wa mzima, naliweka mikononi mwako wazi kwa jina lako takatifu.
Yesu Kristo Bwana wangu, naileta kamati hii mikononi mwako wewe iliyotusimamia na kusumbua na kwenda kule na kule kwa sababu ya uwanja huu.
Umetambua, unaijua yote.
Bwana Yesu, wabariki hawa kamati yako, wabariki viongozi wote wa kanda na majimbo yao kule nyumbani, na wachungaji wa kawaida waliowasikiliza mpaka wakatoa fedha ile.
Mungu wangu ule hai, onekana yako na uamsho wako, neema yako Mungu itawale juu ya na nguvu yako na ushindi wako wa ajabu. Roho Mtakatifu, asante kwa Mungu ni mtakatifu hai umetukuka, mwamba
E Mungu, ndugu yangu mzee mwenzangu ambaye yeye alianza kanisa hili na ndugu Kulola yuko hapa na yeye pamoja nami.
kwa jina lako mtakatifu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo uliye hai, mfalme wa amani, Bwana Mungu katika jina lako tumaini langu Mungu wangu usiyeshindwa,
Ndugu Msungu yuko kule Kahama anaumwa, angekuwa hapa leo viongozi wetu. Bwana, naomba wabariki hawa watu na magonjwa yanayowafuatafuata uyakemee. Kwa hiyo nawaweka wanakamati mbele za uso wako.
ni Mungu unayejitegemea, ni Mungu uliyetukuka, Mungu uliye mkuu, mwenye
Niwaombe wanakamati waje mbele wapige magoti hapo. Yale yaliyobaki. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, msiogope wanangu. Huyu ndiye Mungu nayemtumikia mzee wenu. Mtapata na mashirika makubwa yatawasaidia kujenga. Yatakuja na magari yao kwa bei ndogo tu, kwa sababu mji huu sio wa mtu, sio wa mwenyekiti. Jina la Yesu. Huyu ni mwanasheria wangu anayesimama mbele ya kanisa lako siku zote. Hapa ni mkuu wangu wa kanda anayelisimamia kanisa lako. Huyu hapa ni mwenyekiti wetu wa kamati kuu maalum. Huyu hapa ni mkuu wa kanda. Na wawekea mikono hii iwasumbue wanapokaa huko ndani, na wasilale ndani, waende kona zote kuzitafuta fedha hizi za ajabu za kujengea mji huu. Ni mji wako Mungu. Naomba niuone kabla hujanitwaa, niwaangalie mji huu, niwaingize watoto wote ndani, niwaingize wakutumikie wewe. Baadaye wengine hapa watakuwa maaskofu wakuu wangu, nami nitawaheshimu kweli. Mungu, nashukuru sana kwa uwanja mkubwa ulionipatia pamoja na vijana wangu hawa. Ninaomba katika jina la Yesu mwanao. Amen.
Amen.
Asante. Sasa nisikilize sasa. Mimi ni mzee Mwaisabila. Ukitaka kumuona Mungu amewapa mtu wa ajabu, nikikwambia miaka yangu, mwanangu Litiko yuko hapa, si yuko hapa?
Niko hapa.
Njoo waambie miaka yangu. Labda anafikiri mtoto hapa. Hata wanaponichezea sio wana aibu.
Njoo, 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 sogea.
Njoo waambie watu wa baba yangu ana miaka mingapi sasa hivi.
Baba yangu sasa hivi ametimiza umri wa miaka 88.
Lakini ukiangalia unaweza ukakataa. Maana sio mzee kuliko ninyi wote hapa. Na mimi mwili wangu unanilinda kwa sababu hii hii. Na mimi nimemwambia Mungu usinichukue kabla sijawaingiza hawa kwenye uwanja huu. Kabla sijajenga ofisi kuu hapa. Kabla sijajenga lijengo likubwa la mikutano. Bwana unilinde na ananilinda kweli.
Amen.
Nakula mahindi kama unavyokula wewe. Usikafikiri labda kuna vyakula ambavyo vinanifanya ni Bwana. Wiki iliyopita niwadhibitishie kwamba sitaumia akazunguka kitanda cha mchana. Manene kama mapipa ya kuchotea maji. Sasa nawauliza mnatafuta nini hapa? Haya na shati lingine ni la pipio lilikopitia walilibonda nako. Lingine nawauliza nyie wote mmezunguka kitanda mmetoka wapi? Sasa yule msemaji wa pipio aliyefunga kama kwa hospitali anasema leo ndio siku yako. Sasa mbona umekosea, sio hapa. Hivi hivi kama naongea na nyinyi hapa nikasema watoto wako nje na mchungaji mmoja yuko nje amekuja kunisalimia. Nikasema hapana, huyu aliyewatuma nenda mkamwambie mbona umetutuma hapako sio kwenyewe, na mkichelewa hapa na wamaliza. Kwani walisema mimi nalindwa na nguvu ya Mungu. Hata mtu nilitaka niwaambie pale kidogo kwamba msisikie hayo wanasema mtawekewa sumu. Sumu ya kitu gani? Yesu mwana wa Mungu anasema mtakula vitu hata wakiweka sumu hamtakufa milele. Baada ya kusema maneno haya mwandishi wangu, nataka niombe neno moja la ajabu.
Amen.
Mungu Baba, wote nilio hapa nawaweka wawe na umoja kama wewe na baba yako ulivyokuwa na umoja naye. Waifanye kazi bila manunguniko ya aina yoyote. Yule ambaye haelewi akuulize wewe.
Kazi hiyo sio ya mtu, sio ya Mwaisabila mzee. Yeye umemteua kuwa msimamizi tu, lakini nawaombea hawa wote wanaporudi mikoani nisikie habari njema zinaendelea. Sitaki kusikia manunguniko ya aina yoyote, na kama litaka kupotea huyu arudi kwa wenzake. Mungu wangu, nimefika kwenye uwanja unajua kali, na leo narudi Mbeya ikiwezekana. Ukiniwezesha narudi Mbeya, na usiku nitalala nyumbani kwangu. Naomba ulinzi mkali wa ajabu ulilinde kanisa hili na mlinde Mashaka mtoto wetu ambaye yuko karibu na uwanja huu na mke wake na kanisa lake. Watakapoanza kufanya vitu vya kusafisha uwanja huu, wewe uwe hapo kwake Mashaka na watoto wake. Atakapowaagiza wachungaji wake wazimu ya Dodoma hii wamkubali. Nashukuru sana kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Amen.
Amen.
Naomba mzee huyu aje hapa. Korona amevaa chupi zile za ndani, anapiga mateke na maskari. Huyu hapa. Kwa hiyo kwa jumla mkumbuke kumwombea. Hajaniacha. Mzungu huyu. Kwa hiyo mzee huyu nyie wa Dar es Salaam mkiwa jirani naye mpelekeni hata soda ya kunywa nyie nyumbani. Kanisa limesimama kwa sababu yeye ndiye alisema na mzee Korola. Wakasema acha, akasema nitakufa na mzee. Na leo Mungu namshangaa bado anamtuliza. Kwa hiyo nitaka nimwambie wanangu, ni mzee mwenzangu.
Amen.
Amen.
Lolote mtakalofikiria fikiria na huyu.
Amen.
Msijipende wenyewe. Siku moja Korola alisema hivi, unaweza kuwa na kanisa ambalo wewe unapata milioni 2 kwenye kanisa, lakini mchungaji Mwaisabila anapata shilingi 50. Unaanza kusema hajui kuhubiri. Sasa nawatuma watu wote mlio hapa mtazame Chambi huyu hapa. Anakaa Dar es Salaam. Najua ndugu yangu mwenyekiti wangu yuko naye Dar es Salaam. Hata kama hujui kwake, mpera yako huyo. Huyo kanimkute mzungu, mumpere mzungu yumo. Mwe mtoro huyu wa kutanga huyu. Akaja mzungu mama. Wa kutanga huyu. Na nawaambia juzi ameniambia ameenda kwa Lushoto anajenga kanisa kule nyumbani kwao. Kama mjengi kwenu shauri yenu. Mimi nilijenga walininyang'anya. Sio kwamba nakusema tu wewe. Na mimi nilijenga walininyang'anya. Sasa nina mpango wa kujenga lingine. Nione kama nalo watanyang'anya.
Hawezi.
Nyumbani kwenu. Usijivunie mjini, angalia kule ulikotoka mwanangu. Na Mungu awabariki.
Amen.
Nawapenda wote. Sina chuki na mtu nakwambia. Ningekuwa na chuki jana nimeumwa kweli miguu, lakini makitabu hii mwanangu ndio anaisema, akasema tutaenda wote na dereva wangu na mwangalizi wangu Mwakatage. Akasema twende, magonjwa yote yaisha. Nani atapokea barua zile? Ishi hapo. Ishi hapo. Nilikuwa namwambia huyu bwana ndio Regino, akasema Regino yuko mashineni. Atanitumia huyu baba. Yuko wapi? Katibu wangu yuko wapi? Utanitumia. Sasa naenda kuwaonyesha watu kwamba nimepata hii. Kama na maneno yako haya. Na waandishi wangu tunawaacha kwa jina la wenu Yesu Kristo, na mubarikiwe katika kutupigia picha kwenye uwanja wetu mpya. Na mzee Chacha nani Chacha?
Chambi.
Chambi mmemuona sasa. Na nyie waandishi mpeni hela huyu.
Amen.
Sasa ninaomba Baba Mungu wa kweli, nimeinua mikono yangu kwa ajili ya baraka ulionitendea katika mwaka huu Dodoma. Nimepokea kiwanja kikubwa cha aina yake. Nitawaleta na watu kutoka Marekani hapa. Wakinitembelea nasema twendeni mkaone uwanja niliopewa katika uzee huu. Bwana, tunatawanyika, tunarudi kila mtu nyumbani kwake. Urudi na watu hao wasipate ajali barabarani. Walikuwa kuiandaa ujenzi wa nyumba yako. Ni wewe tu unaweza. Na Roho wako Mtakatifu awatamie wote wanaporudi. Wenye maneno hapana. Wote twende na umoja ule wa mitume. Mambo mengi ulisema yatawafuata. Asante kwa kanisa la Mashaka na washirika wake kwa jua kali wako pamoja nasi wakituhudumia hapa kwa kuimba. Na wanaporudi kwenye kanisa lako Bwana, baraka zako zikawe juu yako. Wote wakabarikiwe na utukufu wa Mungu Baba na Mwana. Wanajenga pale kanisa lao, waletee mtu wa kuwaletea fedha ya kuliinua lile kanisa, wawe na kanisa zuri. Nilikuwa naambia wanataka kujenga kanisa la gorofa na fedha, anajua Mungu sitaka kutoka, ndio mpe Mashaka. Mtumishi wako ambaye atatupokea hapa na makamo wake na wachungaji wote wa Dodoma, ninawaweka mikononi mwako katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho wako Mtakatifu. Wote tuseme amen.
Amen.
Haya, katibu.
Katibu, nimemaliza. Katibu, nimemaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana huyu ndio mkurugenzi wenu wa wanawake huyu. Mume wake yuko hapa, yuko hapa. Labda mnafikiri ana Mungu. Huyu ndio mume wake. Sasa huyu ndio mama yetu huyu. Wakati wowote anapowaita nendeni. Na Mungu awabariki. Asante kwa kumtunza baba. Ubarikiwe sana. Jamani, ninaenda. I am going to home.
Amen.
Uruwenu jijumwe ndisi. Mimi narudi nyumbani. Usukwa yuko wapi?
Niko hapa.
Nipe hela narudi nyumbani.
Unapata?
Nipe hela. Jamani, simtani huyu mtoto wangu kweli. Nitakusonda kirole Usukwa.
Hela ipo.
Barikiwe.
Utapata tu.
Sasa mrudi kwenye makanisa yenu jamani. Huyu ndio mama yetu. Ndio anainua na mikono juu yake. Huyu mwingine anaita sasa. Hey, huyu ana
Wala usiogope, ingia kwenye gari.
Jamani, nisalimie sana mamangu.
Tamsalimu.
Tutamsalimia.
Salimie mama. Haya baba.
Haya.
Wewe ni dada yangu, huyu ni shemeji yangu. Kuanzia leo nimechagua.
Naitwa Monicah Mbaraka, mkurugenzi wa wanawake katika kanisa ambalo Bwana ametupa kwenye idara inayoitwa Women of Gospel International katika kanisa la AGGCI. Nipo hapa, tulikuwepo hapa askofu wetu mkuu akipokea zile hati za maudhiano ya uwanja mkubwa ambao unaenda mpaka huko mnakoona ni eneo kubwa sana, viwanja vingi sana viko hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ushindi mkubwa ambao Mungu ametupatia kanisa hili. Ninachotaka kusema kwa jamii ni kwamba tujenge moyo kwanza wa kumpenda Mungu, lakini tujenge moyo wa umoja na tujenge moyo wa ushirikiano. Kama tukishikamana wote kwa pamoja, Mungu atatenda mambo makubwa, kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi, na hii ni kazi ya Mungu. Naomba tuifanye kwa moyo wa kumpenda Mungu, tusiifanye kwa chuki, tusiifanye kwa magombano, tusiifanye kwa matengano. Lakini pia nitoe wito kwa wanawake wote, kumbuka kwamba kazi kubwa tuliyopewa wanawake ni kwa ajili ya kuomboleza, kuomba, kuliombea kanisa, kuombea serikali yetu, kuombea rais wetu, kuombea uongozi wote wa kiroho na wa kimwili. Naamini Mungu kwa maombi yetu, Mungu ataliponya taifa letu. Mungu awabariki sana.
Asante sana mama.
Amen.
Naitwa John Kitonka, ni mchungaji wa kanisa la Bugando Mwanza. Kifupi majina yangu ni haya.
Hebu tuambie ni changamoto gani ambazo mmezipitia mpaka kufikia kuupata uwanja huu?
Changamoto ni fedha. Fedha ndio changamoto kubwa ambayo tumeitafuta kwa waumini wa nchi nzima. Kama tunavyokuambia, kanisa letu ni kubwa, limetapakaa nchi nzima. Kwa hiyo kupata milioni 30 kwa wakati huu si kitu rahisi kwa mara moja. Hii inaonyesha ukubwa wa kanisa jinsi lilivyo. Kwa hiyo tulikimbia huko na huko nchi nzima tukiomba michango kwa wachungaji wa makanisa yetu na hasa waumini pia wa makanisa yetu. Na tunamshukuru Mungu kwa umoja wa waumini wetu na washirika na wachungaji pia na maaskofu waliouonyesha kwa uharaka huu, kwa sababu kiwanja hiki ilikuwa ni kwamba tungechelewa, ina maana pengine wangenunua watu wengine. Na ukikumbuka mji wa Dodoma ni mji mkubwa ambao ni mji ambao una gharama za makazi zimekuwa na spidi ya kununuliwa mara kwa mara. Kwa hiyo ina maana tungeweza pengine kufaulu kununua uwanja. Lakini tunashukuru Mungu kwa ushirikiano wa waumini wa kanisa la AGGCI nchi nzima kwa kuleta michango yao kwa haraka hata kufikia kulipia kiwanja hiki cash milioni 30, japo bado kuna changamoto ndogo ndogo za kukamilisha kule ambako tumevuta mahali pengine zingine tumekopa baadhi ya pesa kukamilisha deni hilo. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa umoja wao walio nao, tunaamini hata hicho kilichobakia kidogo kitakamilika upesi.
Asante sana.